Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuchukua fursa hii niweze kuwasalimu kwa jina la Yesu. Majina yangu ninaitwa Pastor Nixon Charo, naendesha kanisa ya Maximum Healing Center. Tuko hapa Shaxi. Shaxi ni opposite ya Shell, eh? So karibuni sana mahali hapa. Hapa ndipo tunafanya ibada zetu za kila siku. Nyinyi ambao mnaangalia kwa runinga mahali pale, ni hapa hapa tu. So nawakaribisha mkaweze kuchukua hatua kuingia mahali hapa. Nataka niwaambie kwamba hapa magonjwa yanaponywa, magonjwa kila aina, si saratani, si nini, si nini. Kila mzigo utakaoleta hapa ni mzigo wa magonjwa, kupona ni lazima. Yesu akasema, njoni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa hivyo utakapochukua hatua kuingia mahali hapa, hakika utapata kupumzika. Sema amen. So tunataka tuingie moja kwa moja kwa ibada zetu, na kabla sianza kuhubiri, tunataka tuingie kwa sifa, nyimbo mbili tatu katika sifa. So nataka niseme waimbaji karibuni, na watu wakaanze kusimama, tuingie katika sifa. Keyboard tunataka hapo tuwekee mitambo. Haleluya! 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 Nyosha mikono yako juu, piga vigelegele kwa Bwana Yesu. Nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona ya ngoma nitamwimbia haleluya kuwa ameniona leo nitamwimbia Bwana Yesu kwa kuwa ameniona ya ngoma
Shika mkono.
1, 2, 3, 4. Hallelujah. Hallelujah. Yesu ni mzuri. Tunazidi kuchukua fursa hii, nyinyi nyote ambao mnaangalia kwa runinga mahali pale, tuwakaribishe mahali hapa. Hapa ni furaha, ni furaha tupu. Haleluya. Sasa nataka niseme hivi, Mungu awabariki sana nyote ambao umeweza kuwa pamoja na mimi katika kipindi cha sifa. Kimekuwa ni kipindi cha baraka, ni kipindi cha kubariki. Hivyo mzidi mahali mpo kubarikiwa na muendelee kutuangalia. Hii ni kanisa ya Maximum Healing Center, tuko hapa Sharks kama vile nimetangulia. Mungu awabariki sana kwa kunisikia. Sasa hivi nataka tuingie katika neno la Bwana. Msomaji wa neno la Mungu, nataka uwe makini mahali upo, kwa sababu ninaenda kufundisha. Mimi hupenda kufundisha mafundisho ili watu wakaweze kulishika neno, wakaweze kupata mwelekeo katika maisha yao ya kiroho. Bila kufundishwa neno na umeokoka, itakuwa ni kazi bure. Hivyo utaukulia wokovu ukiwa katika misingi ya neno la Mungu. Sema amen. So tunataka tuende moja kwa moja katika neno la Bwana. Ujumbe wa leo unasema hivi, uaminifu wa Mungu. Sasa kama una daftari mahali upo, chukua daftari yako, andika. Neno la Mungu linakuja kwako, na hiyo ndiyo kichwa ya ujumbe. Nimesema kichwa ya ujumbe, nitarudia tena, ni uaminifu wa Mungu. Kwa hivyo Mungu huwa mwaminifu siku zote za maisha ya mwanadamu, wakati mwanadamu atakapoweza kuwa mwaminifu kwa Kristo ama kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni mambo ambayo yanafuatana na lazima tukaweza kuyafuatilia ili kwamba Mungu akaweze kuachilia uaminifu kwake kwako. Ni lazima kwake kuonekane uaminifu wako. Kama wewe ambaye umeokoka na unatembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaambiwa Mungu si mtu hata aseme uongo. Hii inamaanisha kwamba Mungu huwa ni mwaminifu katika neno lake siku zote. Mungu huwa mwaminifu katika neno lake siku zote. Na hii inafanyika wakati utakapotembea katika uaminifu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijasema kwamba ni kila mmoja anaweza kuona uaminifu wa Mungu. Kwa wale wote ambao wameokoka na wale ambao wamekuwa waaminifu katika Bwana. Haleluya.
Amen.
Mungu yeye si mtu akaweza kusema urongo. Na ni huwa anaongea na wale wote wampendao, wale ambao wako ndani yake, wale ambao wanamfuata. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, isifike mahali ukasema kwamba unataka kuona uaminifu wa Bwana na we mwenyewe umeachilia kumwamini Mungu. Aliposema maneno haya huyu Mungu ya kwamba Mungu si mtu ama mimi sio mtu niseme urongo, yeye alikuwa anawapatia tumaini na wale wote wampendao na kuwafuata. Kwa hivyo sio neno hili nena kwa kila mtu. Wewe ambaye unasikia neno hili na unapitia hali ngumu mahali upo na haujaokoka, inafaa uokoke ili kwamba ukaweze kuona uaminifu wa Mungu katika maisha yako. Sema amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Tusome katika kitabu cha Hesabu mlango wa 23:19. Mungu anasema nini kumwambia Musa mtumishi wake ili akaweleze wana wa Israeli? Hesabu mlango wa 23 mstari wa 19. Neno la Bwana linasema hivi: Mungu si mtu hata aseme uongo, wala yeye si mwanadamu hata ajute. Je, anasema kisha asitende? Haya ni maneno ambayo yalikuwa yanakuja na haya yalikuwa yanawalenga wale watu ambao wako ndani ya Kristo na wanapitia hali ngumu. Wakati ule alikuwa anahubiri mambo na uvumilivu. Kwa hivyo nataka nikuambie, kwa kila jambo kutendeka huwa liko na wakati wake, na katika hali hiyo iko na majira kutendeka kwako. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kama unanisikia katika neno hili.
Nimesema Mungu si mtu hata aseme uongo. Hii inamaanisha kwamba Mungu huwa mwaminifu katika neno lake kila wakati, na Mungu huwa mwaminifu katika neno lake. Yeye hawezi kutenda jambo kinyume na neno lake. Amen.
Amina.
Ukiwa na wokovu wa luvugu luvugu, utakuwa na maswali na huyu Mungu, kwa sababu Mungu hataweza kusongelea, kwa sababu Mungu hataweza kuachilia uaminifu wake kwako, kwa sababu we mwenyewe ni luvugu. Kanisani unaenda wakati ukitaka, ni luvugu. Utatakaje uone uaminifu wa Bwana na we ni luvugu? Onyesha uaminifu wako katika Mungu. Mungu sio mtu akaseme urongo. Yeye hasemi kwamba anatenda, ajute kwa nini ametenda. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maneno haya ya Mungu yalitoka katika kinywa cha Mungu mwenyewe na yakatumwa katika mtumishi wa Mungu Musa. Kwa sababu Musa ndiye alikuwa na kanisa kule jangwani, yeye ndiye alikuwa mchungaji wakati huo. Ikawa imefika mahali wana wa Mungu wamevunjika moyo, ikafika mahali watu wakawa wamevunjika moyo. Bwana akamwambia Musa, enda ukawaambia watu wangu ya kwamba kuna haya, mimi sio moto niseme urongo. Wale watakaotembea katika imani na katika uaminifu wangu nitawaonyesha uaminifu wangu kwao. Hivyo kawaambia wana wa Israeli wasiwe na wasiwasi, nimesema nitatenda na kutenda lazima nitatenda. Sema amen. Licha tufani ilivyovuma wakati ule, lakini bado Bwana alienda akatenda, maisha ya watu yalibadilika. Sema amen. Haijalishi ni mambo gani, ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, yale ambayo unapitia sahi, inaweza kuwa ni sheni ya mambo, inaweza kuwa ni sheni ya huzuni na mambo mengi ambayo hayafurahishi moyo wako. Na uko ndani ya Mungu. Bwana amenituma kwa wewe nikuambia kwamba usiwe na wasiwasi wala usichukue hatua ukaenda mkono kushoto ama kulia. Mungu atakutendea kwa wakati wake. Sema haleluya. Kitu atakachokuambia ni kwamba endelea kuonyesha uaminifu wa Bwana katikati ya hali hiyo unapitia. Sema amen. Pige Bwana makofi mazuri. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu anatenda. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu ni mwaminifu. Yeye hatawahi kunena urongo wala kusema urongo kwako. Ahadi zake ni haki na ni kweli. Pige Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu hawezi kubadilisha mipango yake juu ya mwanadamu na wala hatabadilisha unless mwanadamu badilike. Sema amen.
Amina.
Mwanadamu kibadilika, mipango ya Mungu itabadilika. Lakini naambiwa hapa ya kwamba Mungu hawezi kubadilisha mipango yake juu ya mwanadamu. Kwa hivyo mipango ya Mungu haitabadilika kwako. Licha tufani inavuma jinsi inavyovuma kwako. Kuna tufani inavuma kwako. Kuna tufani, kuna dhiki ambayo unapitia. Mtu wa Mungu unapitia mambo magumu na Yesu ako kwako. Nataka nikuambia kwamba Mungu atakuondolea hayo. Mungu hawezi kusema na akose kutenda. Aseme alafu asitende, ni lazima kutatenda.
Amen.
Pigie Bwana makofi mazuri. Wanaomwamini Bwana Yesu apige vigelegele kwa Bwana Yesu, kwa sababu kuna mabadiliko ambayo Mungu anaenda kutenda siku ya leo katika maisha yako. Sema haleluya. Kile kitu ambacho uliwahi kukingoja kwa miaka mingi na ikafika mahali ukasema kana kwamba hakitafanyika, nataka nikuambie saa kiko nyumbani, utakapoenda utakipata kwa jina la Yesu. Hiyo inamaanisha ya kwamba Mungu ni mwaminifu na atakaposema atatenda ni lazima atende. Sema amen. Nasema lazima atende. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Mipango ya Mungu ni mizuri juu ya maisha. Yeye ndiye aliongea na mtumishi wake Yeremia katika kitabu cha Yeremia mlango wa 29:11. Anasema nini hapo? Uangalie tena vile huwa ni mwaminifu Mungu. Kama utamuona Mungu live, Mungu utamuona leo. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11. Sema amen.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Yeremia mlango wa 29 mstari wa 11 inasema hivi. Haleluya. Kwa maana ninajua mipango niliyo nayo kwa ajili yenu, asema Bwana, ni mipango ya kuwafanikisha na wala si ya kuwadhuru, ni mipango ya kuwapa tumaini katika siku zijazo. Unaona haya maneno aliongea, siku zijazo. Haleluya. Nataka nikuhakikishie, inawezekana siku yako ni leo, sema amen. Inawezekana siku yako ni kesho, sema amen. Inawezekana siku yako ni mwezi ujao, sema amen. Mungu ako na mipango mizuri na wewe, ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Mungu akisha tamuka kwako ni sharti itatendeka. Alikuahidi baraka na lazima utabarikiwa, sema amen. Nataka ukaweze kuwa mwaminifu mahali utakapotembea, acha uaminifu wako kati yako na Mungu ukaweze kuonekana. Hapo ndipo utauona utukufu wa Mungu, sema haleluya. Nataka upige Bwana makofi kama tuko pamoja. Kama unanielewa sema haleluya ya nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana akamwambia Yeremia, mipango ninayowazia, yani ni kwa ajili yenu, mipango ninayowazia ni kwa ajili yenu ni mizuri. Kila kitu ambacho ungefanya kwako ni kushika huduma shuhuda za agano lake. Sema amen. Shuhuda za agano lake lazima ushike, mpendwa. Shuhuda za agano lake lazima ushike, mpendwa. Sema amen. Ili muone Kristo lazima ushike shuhuda za agano. Yesu ako na shuhuda la agano. Amen. Akawaambia nitawatoa katika nchi ya mateso kule Misri, na akawatoa kweli. Kiasi ya miaka 430 walikuwa wakilia. Haleluya. Hakuna aliyevunjika moyo, hakuna aliyesema hapana, acha nishike pande hii. Wote waliendelea kutulia katika nani? Katika Bwana. Katika nani? Katika nani? Pigie Bwana makofi kama katika Bwana. Haleluya. Wakawa wanatumika vibaya katika njia za utumwa, kubingirishwa, kupelekwa pande ile, lakini waliendelea kumwomba Bwana kwa sababu ilikuwa ni ahadi. Yesu alikuwa ashatoa tayari, ilikuwa ni ahadi ilishapeana tayari ya kwamba kutakuwa na ukombozi. Wana wa Israeli watatoka Misri na wataenda kule Wakanaani wakakule zile asali na ile chakula nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali upo unaniangalia, inaweza kuwa hata chakula hauna, umekosa chakula leo na hata hujui utakula nini kesho, lakini nataka nikuambie ahadi ya Bwana ni kweli, ni amina. Tembea katika uaminifu wa Bwana na katika unabii unakutolea, hautalala njaa na utaendelea vizuri kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi mazuri na kutangazia maisha yako yakaweze kubadilika kuanzia leo. Hautaitwa duni tena na wala hautakuwa na maisha ya chini, kama jinsi alivyomuinua huyo mtumishi wa Mungu, wewe pia atakuinua kwa jina la Yesu. Ni huyo Mungu aliyemuinua Daudi akamtoa kwa mavumbi na akampeleka kula na wafalme. Wakati unakuja ndugu yangu mpendwa, kukaa katika mavumbi itakuwa ni historia. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi kama tuko pamoja na wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna agano na kuna shuhuda la agano la Yesu Kristo aliwekeana na mtumishi wake Daudi katika kitabu cha Zaburi mlango 25 mstari wa 10. Sema amen. Zaburi. Soma Zaburi haraka haraka.
25.
Zaburi mlango wa 25 mstari wa 10.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na kushuhudia na ushuhuda wa zake.
Walishikao agano la nani?
Na Bwana.
Rudia tena vizuri.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Njia za Bwana ni fadhila nini?
Na kweli.
Ehe.
Walishikalo walishikao agano lake na ushuhuda zake.
Na shuhuda zake.
Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Hebu naomba usome vizuri mama.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli.
Na kweli. Kwao walishikao agano lake na shuhuda zake.
Njia zote za Bwana ni za upendo na uaminifu kwa wale wanaoshika shuhuda za agano lake. Bwana vile kumeenda. Ni nani anaongea hivyo? Daudi. Sema amen.
Amen.
Sijui kuna kitu ambacho naweza kusoma mahali pale. Tunaona Daudi hakuwa mtu wa chini, maisha yake yaliendelea kupanda. Inajua maisha ya Daudi ilikuwa ni ushuhuda kwa mtu mwingine, kwa sababu alianzia mbali ili afike mahali amefika. Alikuwa amepotea, ameponea mauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu, nataka nikuulize hivi, ni kitu gani kila ambacho unaweza kuwa unapitia sahihi kimekuwa ni kigumu kiasi cha kuwa sasa huwezi kumeza tamate? Je, ni magonjwa? Unena angalia kwa runinga, je, ni magonjwa? Ni nini umekosa? Ni nini ambacho kinakuwa ni shida katika maisha yako? Ili Mungu awe karibu na wewe, lazima ushike shuhuda za agano lake. Ndio hapo utaona uaminifu wa nani? Wa Mwenyezi. Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Kama tuko pamoja, pigie Bwana makofi mazuri. Daudi yeye alikatalia kushika shuhuda za agano lake, ijapokuwa alikuwa anapitia tufani, ilikuwa anapitia hali ngumu. Inaona Daudi akitolewa kwao na kwenda kuishi kwa msitu, na akakataliwa na watu wa kwao, akakataliwa kabisa, akaambiwa enda, hatukujui. Kuna watu walikataliwa, lakini nataka nikuambia kwamba hata kama amekataliwa haimaanishi kwamba ndio mwisho wa maisha yako. Bado maisha yanaendelea. Kitu ya kushika ni shuhuda za agano la aliye juu. Katika hiyo hali unapitia, Mungu anaongea nini ama alisema nini kukuhusu kabla mwanadamu aongee? Sema amen. Mungu aliongea nini tupitie hiyo hali ambayo unapitia saa hii? Mungu aliongea nini ndio mwanadamu aongee? Mungu alisema ya kwamba anakuwa mipango mizuri juu ya maisha yako, na alisema ya kwamba atatenda, na alisema ya kwamba atakugeuzia maisha, alisema ya kwamba atasimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu si muongo. Bwana Yesu sio mwanadamu aseme uongo, na hata kuwa muongo kwa ajili ya maisha yako. Sema amen. Bila jua unapitia hali ngumu. Sasa yale ambayo unapitia imekuwa ni magumu, mpaka unasema nitafanyaje? Mpaka imefika mahali watakosa kwenda kanisa, mpaka imefika mahali watakuacha kanisa. Muone vile. Pigie Bwana makofi mazuri. Utakaposhika hiyo njia ya kumwacha Kristo, ndio utaingia kwa shimo. Baada huyo shetani atazidi kukandamiza na atakutengeneza mpaka ujue. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikushauri ya kwamba usichukue uamuzi wa kutoka katika uwepo wa Bwana kwa ajili ya hiyo hali ambayo unapitia. Unasema eti Mungu anachelewa. Nataka nikuambie Mungu anakuja kwa wakati wake. Tulia ili kwamba wakati wa Bwana ufike, na atakapoingia kwako hatawahi. Kama atakupatia gari, yeye atakosa kuwekea mafuta. Kama atakupatia nyumba, yeye atakosa kuweka stima. Lazima atafanya nini? Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia katika Bwana na utamwona Mungu akikusaidia. Duniani kuna mateso, usirudi duniani tena. Duniani kuna shida, usirudi tena duniani. Usishikamane na mashauri yao. Mimi nimekwambia kama tuko pamoja, pigie Bwana makofi mazuri.
Tulia katika nyumba ya Bwana, hapo ndipo kuna msaada wako. Inaonekana kana kwamba imechelewa, lakini nataka nikuambie haijachelewa bado. Bado mpango uko ule ule Mungu amepanga. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Nikiangalia Suleiman akasema ya kwamba kwa kila jambo tendeka kwa wakati na majira chini ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majira yake Bwana atatenda, kwa wakati wake Bwana atakuinua, kwa wakati wake utacheka. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana, kuna wakati wa Mungu anakuja. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri tena. Bwana Yesu apewe sifa. Somea Kumbukumbu la Torati. Somaji, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9. Ushafika hapo? Soma mama.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu.
7.
Basi jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu wangu, mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ni Kumbukumbu la Torati. Wajua Kumbukumbu la Torati ni nani aliyetunga kitabu? Namjua? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu rudia tena.
Basi jueni ya kuwa Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, Mungu mwaminifu ashikaye agano lake na rehema zake kwao wampendao na kushika amri zake hata vizazi elfu.
Mnasikia? Mpigieni makofi Bwana Yesu. Sijui kama unanielewa kile naongea. Kama unanielewa nyosha mkono wako juu, sema Yesu ni Bwana. Sikiza, sikiza. Bwana hakuweka upendo wake juu yenu na kuwachagua kwa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi jueni kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu. Jueni kwamba Bwana Mungu wako ndiye nani? Hakuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Bwana Mungu wako ndiye nini? Jua hiyo. Pige Bwana makofi mazuri. Bwana Mungu wako yeye ndiye Mungu peke yake, na wala hakuna Mungu mwingine zaidi ya yeye. Sema amen. Na wala hatapatikana mwingine zaidi ya yeye. Mungu wa ahadi, Yesu Kristo aliyeko juu mbinguni, aliyekuahidi uzima, aliyekuahidi maisha mema, aliyekuahidi maisha ya ushindi, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu anayetunza agano la pendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kushika amri zake. Unaandika maandiko? Shika amri zake. Mungu amesema kabisa, shika amri zake. Na nimekuambia kwamba shika amri za Mungu, utamwona Mungu akutendea. Pigie Bwana makofi mazuri. Si unatoka hapa unaenda mahali kwingine, inafika unajikoroga mwenyewe. Jinsi unavyojikoroga, yeye pia anakorogeka kwako, maana Mungu atakao hakuelewi. Na afadhali mwanadamu akose kuelewa kuliko Mungu. Mungu inafaa kuelewa kwa kila aina. Na anasema shika shuhuda za agano langu, asema Bwana wa majeshi. Sema amen. Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Asifiwe Mwokozi. Ndugu yangu, Mungu huwa siku zote ni Mungu wa agano. Amen. Ni Mungu wa nini? Hata wahi kuvunja agano lake kwako. Siku zote huwapa na kuwaonyesha rehema watu wake wampendao peke yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni mambo fulani fulani ambayo inafaa kasaliwe katika maisha. Ukajichunguze jinsi vile ujumbe ukiendelea, ukajichunguze maisha yako yako upande gani. Je, inafika mahali uaminifu wa Bwana unaonekana kwako ama kati yako na Mungu? Kwa sababu uaminifu wa Bwana hautapungua. Huenda ikafika uaminifu wako ukashuka katika Bwana. Mmoja akasema mwili usikusumbue, kwa sababu mwili utaisha karibu. Ni kweli ama ni urongo? Mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, mwili usikusumbue, utaisha karibu. Ni kweli ama ni urongo? Haleluya. Inafaa ukaweze kutembea katika uaminifu aliye juu, ukashika shuhuda za agano la aliye juu. Yeye anakuambia kabisa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 7 mstari wa 9, tena vizuri sana. Basi ujue kwamba Bwana Mungu wako ndiye Mungu, ni Mungu mwaminifu anayetunza agano la pendo kwa maelfu ya vizazi vya wale wanaompenda na kushika amri zake. Kwa hivyo ishike amri ya Bwana umwone Mungu akusaidia. Sema amen. Hauwezi kupata msaada kutoka kwa Mungu kama hata uona uaminifu ndani ya maisha yako. Sema amen. Waliokoka waseme amen ya nguvu. Mungu anaongea na wale waliokoka, wale ambao wanapitia hali ngumu katikati ya safari ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli walipitia mambo haya. Bwana akamwambia Musa, enda kawaambie wana wa Israeli pale jangwani ya kwamba mimi nipo, wote watakaoliweka agano langu nitakuwa pamoja na wao. Bwana haitafika mahali niachilie agano langu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala hataachilia. Ndugu yangu mpendwa, usimwache Mungu. Nimekuja nikueleze mara nyingi, usimwache Mungu kwa hiyo hali ambayo unapitia. Mungu yupo. Na Mungu alishatamka tayari, anangoja siku yako. Pigie Bwana makofi mazuri. Wakati ulivyozaliwa Mungu alikujua. Wakati ulivyojaliwa Mungu alikutambua. Na akakupiga muhuri kabisa katika kitanga cha mkono wake. Na akasema huyu ni mbarikiwa. Umezaliwa unapitia hali ngumu, lakini bado wewe ni mbarikiwa. Wakati wa Bwana utafika, maana alitamka ni kwa ajili ya kuwa wewe ni mbarikiwa. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Usitatizike na yale ambayo unapitia. Ninajua kuna vita mahali umetoka, lakini acha nikwambie kwamba usitatizike na hilo. Mungu wako pamoja na wewe na wala hatakupungukia. Sema haleluya. Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka msomaji wangu nisomee katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza na watatu mpaka watatu, sorry.
Mwanzo 12.
Mwanzo mlango wa 12 mstari wa mlango wa 12 mstari wa kwanza mpaka watatu.
Nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
Akamwambia, toka wewe katika nyumba ya baba yako, twende
katika nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Mimi nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa
Pigie Bwana makofi mazuri. Hiyo ni ahadi ambayo anampa mtumishi wake. Nitakufanya kuwa taifa nini? Pigie Bwana makofi mazuri. Na alimwambia kwamba toka katika nyumba ya baba yako pale kwa Kaldayo. Akamwambia Ibrahimu, toka wewe na mke wako, ninataka nikufanye kuwa taifa kubwa. Nami mahali utakapoenda hapo ndipo nitakufanya kuwa taifa kubwa. Sema amen. Maliza hapo hebu.
na kukubariki na kulikuza jina lako,
Kukubariki na kulikuza jina,
nawe uwe baraka.
nawe uwe baraka. Tulia, pigie Bwana makofi mazuri. Hizi ni ahadi ambazo zilikuwa zinaendelea kuaminika katika maisha ya Ibrahimu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwani ni kitu gani ambacho kimekusumbuka sasa hivi tukiongea? Je, ni uchawi ama ni uganga?
Je, ni nini ambacho kimekukaba? Ndio maana fika mahali unataka kuchukua uamuzi mwingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ibrahimu yeye alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini mahali alipokuwa alingoja Mungu, akangoja Mungu mpaka uzee ukaanza kuingia. Ni kweli ama ni urongo? Kama ni kweli, pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ndio akaja Mungu akasema nitakubariki, toka uanze kuenda. Baada ya miaka aliyokaa pale, ijapokuwa ilikuwa mambo ni magumu, anaenda kanisani na yeye ni mchungaji, lakini mtoto wake, amini mke wake hana mtoto. Hajapata hata mtoto huyu mmoja. Ni tasa. Tena alikuwa anamtumikia Mungu. Mtasome Biblia vizuri. Pigie Bwana makofi mazuri.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yeye aliona hali ile, alikuwa amezungukwa na watu ambao hata walikuwa hawana mpango, lakini ikafika mahali hakutoka katika agano la Mwenyezi. Ni kweli ama ni urongo? Wakati alipotoka mke wa Ibrahimu alikuwa ni tasa na alikuwa na miaka mingi sana. Ahadi ya Bwana ni kweli, ni amina. Utakapo muamini Bwana na kuamini ahadi zake ni amina kwako na maisha yako yatabadilika. Sema amen.
Amina.
Huyu mtumishi wa Mungu aling'atuka na akasema acha nitembee na yeye. Hakufika mahali akaanza kuwa na maswali. Ona, nimekuwa hapa, umenipatia kanisa nikiwa shakshe, mbona saa hii inakuwa aje? Mbona mambo yanakuwa hivi? Lakini Ibrahimu alitulia pale kwa Kaldayo, hakutingisika. Ijapokuwa watu walikuwa wanamcheka, lakini Ibrahimu hakutingisika. Alisimama katika shuhuda za aliye juu na akingojea ahadi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie ndugu yangu pendwa, mungoje Mungu, ngoja ahadi za Mungu zitakuja kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yeye akatoka hana mtoto. Yeye akatoka mke wake tumbo lake limezibwa. Kimeumana, amekuwa wazee na wakawa wanatumaini ya kuwa atapata watoto, lakini bado waliendelea kumtumainia nani? Waliendelea kuweka agano la nani?
Mungu.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Amina.
Na kweli Bwana aliongea pale tena na akamwambia, kukubariki nitakubariki mtumishi wangu. Sema amen.
Amina.
Kukubariki Mungu ni lazima atakubariki. Bwana ni ahadi aliyoweka kwako.
Amina.
Na wala Mungu wetu sio mtu aseme urongo. Umeshika hiyo? Pigie Bwana makofi mazuri. Bwana Mungu akamwambia Ibrahimu, toka katikati ya watu wako ukanifuate, nami nitakubariki na kukufanya taifa kubwa. Na kweli Ibrahimu akatii sauti ya Mungu Bwana wake, na Ibrahimu akachukua hatua akatoka kiukweli. Ndugu, okoka kiukweli, utamwona Mungu. Sema amen.
Amina.
Ibrahimu akatoka kiukweli, we toka kiukweli. Amen.
Amina.
Hiyo kiriba ya pombe tupa kando, utamuona Mungu. Pigia Bwana makofi mazuri. Nataka niongee kwa sababu niko na ushuhuda wa kutosha ambao niko nao, Mungu alinitendea.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri, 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 mazuri.
Amina.
Toka kiukweli. Ibrahimu alitoka kiukweli, akaenda akanyetuka. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye nampenda sana, Ibrahimu nampenda kwa sababu ya uaminifu wake na uvumilivu.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri.
Amina.
Yeye alikaa miaka toka wamefunga, ni Bwana ametenda, aya ni Bwana, wakamaliza ndoa na ngoja mtoto hakuna. Na walikuwa ni wachungaji, na walikuwa ni watumishi wa nani? Wa Mungu. Na wakuvunjika moyo mpaka usiukaingia. Wewe haya mambo yalianza juzi, tayari umevunjika moyo mpaka unasema kwamba mimi sifai kuwa hapa. Hayo unayosema si ya Mungu, hiyo si ahadi ya Mungu. Huyo ni shetani anaongea ndani yako. Ni lazima mkemee kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja. Haleluya.
Amina.
Si ndio? Si mkemee huyo. Sasa mwana kutoka kanisani. Anakutoka kanisani, mkemee huyo. Anakuambia enda pale kanisani karibu pale ukakae pale. Utoke kule mahali ambapo ulizaliwa. Sio ni pepo huyo. Sema pepo shindwe. Sema tena.
Pepo shindwe.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ibrahimu akawa tajiri wa mifugo, fedha na dhahabu. Ibrahimu akawa tajiri. Amen.
Amina.
Kuitii shuhuda, kutii na kushika shuhuda za agano la Kristo. Mwanzo mlango 13 mstari wa kwanza na wa pili. Tuko pamoja? Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako juu, sema Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana.
Mwanzo mlango 13 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Abrahamu akapanda kutoka Misri,
Abrahamu akapanda
yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Sema amen.
Amina.
Sasa amefika mahali Mungu alimwambia aende. Bwana akambarikisha mahali pale, akirudi akiwa tajiri. Maisha yake yakiwa yamebadilika. Sema amen.
Amen.
Maisha yake yakiwa si hohehahe, akiwa na maisha ya heshima. Sema amen.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri kama tuko pamoja.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ibrahimu akawa tajiri kweli kweli kwa sababu ya kutii shuhuda za agano la nani? La Mungu. Tii shuhuda la agano la Mungu, utauona uaminifu wa nani? Wa Mungu.
Mungu.
Pigie Bwana makofi mazuri. Wewe unataka tu uingie kama watu wengine, ukiingia upate tayari utoke. Hakwendi hivyo. Amen.
Amina.
Tunaenda utukufu baada ya utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya yote Mungu ako nayo. Ukikaa jinsi vile ambavyo umekaa, kila mtu Mungu anajua kila mtu alivyo na tamanio la moyo kila mmoja mahali hapa.
Amina.
Ni kweli manorongo? Pigie Bwana makofi mazuri.
Amina.
Tamanio lako ni kuwa na nyumba, tamanio lako ni kununua shamba, tamanio lako ni kuendesha gari, tamanio lako ni ulale mahali pazuri, tamanio lako ni kula sima na nyama. Sasa hizo sima na nyama zitakushosha hizo. Utakula paka useme ah, sina haja nazo.
Amina.
Tafadhali kusanya changanya kidogo.
Amina.
Kila siku kuku, kila siku kuku, na kuku kila siku. Anastaza hiyo kuku. Serere kuku. Sema amen.
Amina.
Bwana akambariki mtumishi wake. Shika shuhuda za agano la Bwana. Mungu atakuonyesha uaminifu ulio wake kutoka mbinguni. Sema amen.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ibrahimu akawa tajiri wa mifugo, kimifugo, fedha na dhahabu. Sasa ninataka niseme nini? Shika shuhuda za agano lake na kumwamini Mungu katika hali hiyo, na uaminifu wa Mungu utaonekana kwako kwa jina la Yesu.
Amina.
Pigie Bwana makofi mazuri. Utaonekana kwako kwa jina la nini?
La Yesu.
Uaminifu wa Mungu utaonekana kwako kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kazi yako tu ni kushika shuhuda za agano lake. Kumbuka tu alisema kwamba dunia ilikuwa imejaa maji kila mahali, na akasimama akatenga, akasema huku kwe hivi, kule kwe hivi, kule, ukisoma Genesis hapo mpaka akimaliza akasema chani mwanadamu ataingia hapa. Yaani akapanga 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 mpaka akamaliza, na hilo lilifanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana ako katika mpangilio kwa ajili ya baraka zako.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sisemi ni ujumbe mwingine huo. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Eliya mtumishi wa Mungu ilikuwaje? Ni ahadi tu nakupa. Oh, nipe furaha yako nikutukuze Bwana. Furaha yako nikutukuze Bwana, nikutukuze Bwana, kutukuze Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Eliya huyu ni Eliya Mtishbi, alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyepelekwa pale Israeli wakati wa mfalme Ahabu. Mfalme wa Ahabu alikuwa anatenda dhambi kweli kweli.
Bwana akamwambia Eliya, waambie kusinyeshe mvua tena. Alisema hivyo. Amen. Na ikafanyika. Kukawa na jua kali. Ikafika mahali Bwana hakumuacha mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisema tena ukiwa ndani yao, lakini hautawahi kulala njaa hata siku moja. Pigie Bwana makofi mazuri. Utasababisha mtu mahali asilale njaa ni kwa sababu yako. Ni kwa sababu gani? Wewe umeshika shuhuda za agano la Yesu wetu kutoka mbinguni. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Alipotoka pale kwa kile kijito, maji alikauka. Eliya ilibidi sasa aambiwe na Mungu, enda Sarepta. Ako na njaa, maisha ni magumu, akaambiwa enda Sarepta. Kuna mjane nimemtayarisha kwa ajili yako. Maisha ilikuwa magumu kweli kweli. Walioshika agano la Bwana, walioshika shuhuda za agano la Mungu. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Akatoka akaenda mpaka akafika mahali Mungu alimwambia aende, na uaminifu wa Bwana ukaonekana mahali pale. Soma Wafalme wa Kwanza mlango 17 9 mpaka 14. Fanya haraka, time imeisha.
Mstari wa
Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 9 mpaka wa 14.
nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Ondoka uende Sarepta, ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Mstari wa 10. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni.
Kumbe mwanamke mjane alikuwa, huyu mtu alikuwa haamini huyu.
Alikuweko
Unasikia anasema kumbe. Wajua kwa sababu gani hapo ilikuwa imefika mahali kimeumana. Ndio maana ametumia neno kumbe. Maana ina maana angeenda mpate ama mko. Twende.
akamwambia, akamwita akamwambia, niletee na kuomba mji mdogo maji kidogo chomboni nipate kunywa. Mstari wa 11. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Mstari wa 12. Naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi la unga katika pipa
Konzi la unga katika pipa.
na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe. Mstari wa 13. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama alivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Mstari wa 14. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli akasema hivi, lile pipa la unga litapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Aha.
15.
Natosha. Sema amen. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Sema Yesu ni Bwana. Huyu mtumishi wa Bwana amekuwa ni ushuhuda kwa watu wengi sana mpaka kwangu. Sema amen. Na huu ni mfano mzuri ambao unaweza shika na ukasaidika katika hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mtumishi wa Mungu alikosa kukula kabisa, kulikuwa kimeumana. Akanena, akamaliza, akakaa mahali alikaa. Naongea juu ya uaminifu wa Mungu. Haleluya. Amekaa kwa kile kijito, kijito kikakauka. Sijajua aliamka na njaa kiasi gani huyo. Maanake Mahali kama hakuna kitu, basi ukiamka unaamka na njaa kubwa sana. Ni kweli ama ni urongo? Lakini kama iko chakula, hata kula saa 5, lakini kama hakuna saa 1, saa 12 umeamka tayari uuliza chakula. Kuna chakula? Iko wapi? Enda kazini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akapiga magoti akamuomba Mungu. Licha kulikuwa ni kuzito kiasi gani, licha kulikuwa ni kuzito, licha kulikuwa kubaya, alipiga magoti akamuomba Mungu. Ndugu yangu mpendwa, usiache kupiga magoti kumuomba Mungu, hata kama hali iko vipi. Zuia naendelea kulishika na kushika agano, shuhuda za agano la aliye juu. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Akamwambia Mungu, nitafanya nini? Mungu akasema inuka, na akaanza kutembea. Anasema utaenda Sarepta. Kuna mama nimeweka hapo atakulisha. Ndio nimekuambia kwamba uaminifu utakaokuwa ndani yako utasababisha mtu mmoja akose kukufa, ni kwa ajili yako. Sema amen. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Haleluya. Alienda akifika pale, Mungu akawa mwaminifu kwa mtumishi wake Elia. Akamkuta yule mama yuko kweli, na akafuata instructions na mambo yakawa mazuri. Inawezekana kwa nyumba yako hakuna hata shilingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga magoti, mwambie Mungu nipatie direction. Inawezekana biashara yako haiendi vizuri. Piga magoti, mwambie Mungu niambie ni nini. Inawezekana kwende vizuri. Piga magoti, muulize Mungu nionyeshe. Lakini sifike mahali pa kuvunjika moyo, pa kujiachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Agano la aliye juu liwe ndani yako, utamwona Mungu. Sema amen. Haleluya. Bwana akamwambia Eliya, ondoka ukaende Sarepta ya Sidoni na ukae huko, nimemwagiza mjane sehemu ile akupatie chakula. Mtumishi Eliya akaitii sauti ile na kweli akamwamini Mungu na akaanza kwenda. Pigie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Naongea kuhusu uaminifu wa Mungu. Bwana alinena na akamaliza. Katika hali ya mazingira aliyokuwa anapitia mtumishi wa Mungu Eliya alichukua hatua na kweli akaenda akamwona mama mbele yake. Ni uaminifu, sio uaminifu huo. Eliya alikula hakukula katika neno la nani? Neno la Mungu. Pigie Bwana makofi mazuri. Kwa hiyo utakapokuwa mwaminifu kwa Mungu wako kwa kila jambo utauona uaminifu wake. Sema amen. Sasa utamwamini Mungu katika nini? Wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwamini Mungu na nini? Katika maisha yako utamwamini Mungu na nini? Muamini Mungu katika ile mazingira uliyo. Mazingira yako ni magumu, muamini Mungu na kila kitu kitakuwa sawa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka umpigie makofi Bwana Yesu. Haleluya. Tutaimba hosana kwa Baba ye. Tutaimba hosana. Simama kwa miguu yako. Eka keyboard hapo. Simama kwa miguu yako sasa. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, taimba hosana kwa Baba ye. Taimba hosana. Tutaimba hosana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, nitaimba hosana. Nikizunguka zunguka kwenye kiti kwa enzi, nitaimba hosana kwa Baba ye, taimba hosana. Haleluya. Hebu cheza.
Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, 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 Yahweh. Yahweh, Yahweh, ninakupenda. Yahweh, Yahweh, Yesu ni Bwana.
Yawe, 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 Yawe. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaimba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Imba, imba, imba. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitacheza. Yesu ni Mwokozi wangu, nami nitacheza. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitacheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Cheza, cheza, cheza. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka. Yesu ni Mwokozi wangu, mimi nitaruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Ruka, ruka, ruka. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Yende mbele injili yo. Yende mbele injili ya Yesu. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana. Yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu, yabariki injili yo, yabariki injili ya Yesu. Ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana, ndiyo maana. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite wale wagonjwa, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Waite, waite Baba, waite kwa majina yao. Kokote alienda alitenda mema. Baba, kokote alienda alitenda mema. Kokote alienda alitenda mema. Bwana wangu nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia. Bwana wangu nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Wakati ningali na pumuzi nitakuimbia. Bwana.
Bwana wangu nitakuimbia, Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, Bwana.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Mwambie Farao nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanaani.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Hey, shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia. Hey, mzomie shetani, mzomie shetani, mzomeni. Mzomie shetani, mzomie shetani, mzomeni. Hey, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Hey, neema ya huyu Yesu imenibeba. Hey, neema ya Bwana Yesu imenibeba. Hey, imenibeba. Neema imenibeba. Neema imenibeba. Neema imenibeba. Neema imenibeba. Neema iliniponya. 1 2 3 4.
Jesus.
1 2 3 4.
Jesus.
Sema 1 2 3 4.
Jesus.
Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Kuwa na wahubiri kanisani huwa ni vizuri sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So huu ujumbe huu tutauendeleza ile safari nyingine. Nataka tusimame tuende tukamwite Mungu. Tunataka tuombe siku ya leo. Wale ambao wamefika mahali wamevunjika vunjika moyo kabisa, na uko hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko hapo na umevunjika moyo kabisa, hauna moyo. Sasa tumwambie Mungu, tumuite Mungu sasa. Tukamuite Mungu sasa. Mwambie Bwana nionekanie. Sema amen.
Amen.
Weka worship. Nyosha mikono yako juu. Microphone ichukuliwe. Nyosha mikono yako juu. Wewe ni Bwana unaweza, wastahili Jehova
Ewe ni Bwana
wa mabwana Bwana wastahili Jehova, wewe ni Mungu wa miungu, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Mungu wa miungu Bwana wangu wastahili Jehova Yesu wangu ni Mungu unaweza, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa
Muangalie Bwana leo.
Bwana wastahili Jehova leo ni Mungu wa wajane, wastahili Jehova.
milele, wastahili Jehova. Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Mungu wa miungu Bwana imba, wastahili Jehova Yesu ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
You are my Father in the name of Jesus.
Leo Mungu wa miungu wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Oh, haleluya, wastahili Jehova Yesu ni Mungu wa wajane, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
You are my Father. Ongea na Bwana Yesu ako mahali.
Mungu wa miungu Bwana wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili Jehova.
Wa miungu Bwana wangu wastahili Jehova Yesu ni Mungu wa miungu Bwana wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Muangalie Bwana Yesu anaweza.
wastahili Jehova.
Leo ni Mungu naweza Bwana wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Bwana wangu wastahili Wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Mwangalie Bwana.
Yesu we ni Mungu naweza, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Jehova. Yesu wangu ni Mungu wa wajane, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Jehova. Yesu wangu ni Mungu wa wajane, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Jehova. Yesu ni Mungu naweza, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Mwangalie Bwana leo. Yesu anatawala. Yesu ako mahali hapa.
Yewe ni Mungu wa wajane Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele,
Wastahili Jehova. Yesu ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Yesu wangu ni Mungu naweza, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Mwangalie Bwana. Yuko mahali hapa Yesu. Yesu anatawala.
Ni Mungu naweza, wastahili Jehova Mungu.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Jehova. Yesu ni Mungu naweza Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele,
Ni tamanio langu ya kwamba Bwana kuinue.
Leo ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Hey! You are the mighty Father.
Leo ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa milele, wastahili
Jehova. Yesu wangu ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Enda mbele za Bwana, anza kuongea na Yesu. Enda mbele za Bwana.
Yesu ni Mungu naweza Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Ogelea katika utukufu wa Bwana.
Jehova leo ni Mungu naweza Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu
Hey! Watu wanakuachilia.
Leo ni Mungu wa miungu Bwana, wastahili Jehova.
Wewe ni Mungu wa
Hey! Bwana
wastahili
Wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, Oh,
Wewe wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Bwana, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
wewe Bwana, ni wewe,
Bwana Yesu wetenge na dunia, kauone uzima milele.
Bwana Yesu
Mwangalie Bwana. Yesu anaweza. Yesu anaweza.
Baba yangu leo tenge na dunia, kauone uzima milele.
Ongea na Bwana leo. Yesu anaweza.
Uzima baba yangu leo tenge na dunia, iuone uzima milele. Tenge na dunia, uone uzima milele, nikauone
Uzima wa milele,
kauone nikauone
uzima wa milele, uzima wa
Kubwa ni tamanio langu kubwa ya kwamba Bwana kuinue. Enda mbele za Bwana leo, enda mbele za Bwana. Nasema ni tumaini langu yaribo shika yabo elima mambo shika ya mama bosandareba rababababababa. Itakuwa ni tamanio la moyo wangu, itakuwa ni tamanio la moyo wangu, itakuwa ni tamanio ya moyo wangu. Watu waende mbele za Bwana, watu wamulilie Bwana. Edareboshika edarabokota eganda Bwana, ni tamanio la moyo wangu ya kwamba Bwana abadilishe haya maisha yako, maisha yako yasiyo ya kuhangaika, maisha yako yakafunguliwe, yakafunguliwe. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ongea na Bwana. Yesu anaweza. Ongea na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana ako mahali hapa leo, Bwana ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa. Watu waombe, watu waombe, wakajitoanishe katika vile vifungo vya mauti, wakajitoanishe, inafaa ukajitoanishe, inafaa ukajitoanishe. Enda mbele za Bwana, ukafaa ukajitoanishe, enda mbele za Bwana, kajitoanishe katika vifungo vya magonjwa. Adaboshakara baba Paulo na Sila waliomba wakiwa pale gerezani, hata gereza likapasuka. Enda mbele za Bwana, utakapoendelea kuomba, hakuna nguvu za mizimu zinaenda kuondoka kwako, hakuna ile chupa ya wachawi inaenda kupasuka, ile chupa ya damu inaenda kupasuka. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ongea na Bwana, enda mbele za Yesu. Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa. Tamanio la moyo wangu ni kwamba Bwana akuinue, ni kwamba Bwana akupe maisha hapa, ni kwamba Bwana akurudishe tena, ni Bwana akuishe tena maisha yako kwa jina la Yesu. Inakamata kila ngome, inakamata kila falme ya kuvunja kila ngome, ngome za matoi zikakuachilie, nguvu za mizimu zikakuachilie, nguvu za wazimu zikakuachilie, roho za kifo zikakuachilie, roho za ulevi zikakuachilie. Iachilia neema, ndipo ya Bwana ikatende siku ya leo, ikatende siku ya leo. Omba, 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 omba. Kuna jambo jipya linazaliwa kwa nyumba yako, kuna jambo jipya linazaliwa kwa nyumba yako. Maisha mapya yanazaliwa, maisha mapya yanazaliwa, maisha mapya yanazaliwa. Bwana anakutengeneza, Bwana anakuinua tena, Bwana anakutengeneza. Utakuwa chombo cha kupendeza katika nyumba ya Bwana, utakuwa chombo cha kupendeza. Ongea na Bwana, ongea na Bwana, ukarisarabu kwa jina, pambana, pambana na hiyo hali ambayo unapitia. Kuna hali imekuwa ngumu, ndoto zako si salama wewe, ndoto zako si salama. Enda mbele za Bwana, upambane adui aliyekuletea na kutishia, upambana naye leo. Yesu anaweza, upambana naye leo. Yesu anaweza, unaweza kuangusha, unaweza kumwangusha. Utuangushe leo. Watoto wako ni wagonjwa, raboshika ayabababashika inaona riaboshika anatapika damu huyo. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Inaashiria nguvu za Mungu, utingishike mahali upo, utingishike mahali upo. Yesu anaweza, utingishike mahali upo. Yesu anaweza, utingishike mahali upo. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Ongea na Bwana, ongea, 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 ongea. Omba, omba Yesu. Yesu ako mahali hapa. Yesu atajibu, Yesu atajibu, Yesu atajibu, Yesu atajibu, Yesu atajibu, Yesu atajibu, Yesu atajibu. Bwana yeye ni Bwana, yeye ni Bwana asiyeshindwa, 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 ni Bwana asiyeshindwa. Ongea na Bwana, peleka, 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 peleka hoja zako mbele za mfalme. Yesu anaweza. Peleka, peleka, omba, omba, Yesu anaweza. Omba, omba, Yesu anaweza. Endelea kumwita Yesu, endelea.
Kumwita Yesu, endelea kumwita baba yangu. Ana anaweza mahali hapa. Bwana anaweza kubadilisha maisha yako. Bwana anaweza kubadilisha maisha yako. Maisha ya moto na maisha wale wanaomba kusana jina la Bwana, endelea bashandara baba, wanaomba kusema jina la Bwana, wanaomba kusema jina la Bwana, wanaomba kusema jina la Bwana, wanaomba kusema jina la Bwana. Enda mbele za Bwana bado, enda mbele za Bwana. Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda. Mulilie Bwana, Yesu anatenda. Mulilie Bwana, Yesu anatenda. Mulilie Bwana, Yesu anatenda. Nasema Yesu ako mahali hapa, nasema Yesu ako mahali hapa, nasema Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa leo, Yesu ako mahali hapa. Atataraboseka, ataondoa matatizo Yesu, ataondoa matatizo Yesu, ataondoa shida Yesu, ataondoa shida Yesu, atakuondolea maisha magumu, atakuondolea maisha magumu. Inaita moto leo, inaita moto leo. It's burning bush, it's burning bush, it's burning bush. Fire! Yesu anaweza. Watembea na Bwana, watembea na Bwana, watembea na Bwana, watembea na Bwana. Rababababa, nguvu za mizimu zimekamatwa, nguvu za mizimu zimekamatwa, bila na uganga, bila na uganga. Nimekamata leo, nimekamata bila na uganga, nimekamata, nimekamata leo, nimekamata leo, nimekamata. Asema fire, asema moto, asema moto, moto hapo anatembea, moto hapo anatembea. Ninawaconfuse maadui zako, ninawaconfuse maadui zako waliosema utabarikiwa, ninawaconfuse, wanachanganyikiwa, ninawachanganya kwanza leo. Power! Ndio hiyo moto, ndio hiyo moto, ndio hiyo moto. Hapana anatenda, hapana anatenda, hapana anatenda, hapana anatenda. Hakuna nguvu mahali hapa, hakuna nguvu mahali hapa, hakuna nguvu mahali hapa, hakuna nguvu mahali hapa. Yesu anatenda hapa, Yesu anatawala hapa, Yesu anatenda hapa, Yesu anatenda hapa. Endelea kulita jina la Bwana, endelea kulita jina la Bwana. Omba, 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 omba. Kuna mbingu ya pesa inafunguliwa, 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 kuna mbingu ya pesa inafunguliwa leo. Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Kunafunguka anga yako, anga yako ya pesa, anga yako ya biashara, hata anafunguka anga yako ya huduma, anafungua anga yako ya huduma. Yesu anafungua, Yesu anafungua. Omba, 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 omba. Yesu anatawala, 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 Yesu anatawala. Nakamata maadui zako, nawakamata, ninawakamata. Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala, Yesu anatawala. Wakamata, nimewakamata, nimewakamata. Ewe adui, nimewakamata, nimewakamata leo, nimewakamata. Nasema, nasema leo, nasema leo, unatoka, utahama leo, utahama leo, utahama kwake, utahama kwake, utahama kwake. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Hiyo ni moto. Wamekamatwa waliokupinga, wameshikwa waliokupinga, wamekamatwa, wamekamatwa waliokupinga, wameshikwa leo, wameshikwa. Fire! Ndio moto, ndio moto, ndio moto, ndio moto, totawe. Tota moto, totawe, falme nyoka, patapo nyoka, patapo nyoka. Natuma moto, natuma moto hapo, natuma moto hapo, natuma moto, natuma fire. Hiyo ni fire, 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 fire. Hata hiyo kuja, hata inakuja, ndio inakuja, ndio inakuja, moto unakuja, wanachomeka, wanachomeka watu, wanachomeka watu, wanachomeka, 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 wanachomeka.
Zimeshindwa,
Hey. Zimeshindwa.
nguvu za mapepo zimeshindwa na Yesu asifiwe.
Baba, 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 baba. Hey! Inaita moto kwanza sai, inaita moto kwanza sai. Kwa tumbo kuna kiriba, naachilia moto kwa tumbo, kwa kifua inaachilia moto, kwa kifua naachilia moto, kwa kichwa naachilia moto, kwa mgongano naachilia moto, kwa figo naachilia moto, kwa mgongo naachilia moto. Kutapika damu, kutapika damu, shetani kutapika damu. Nimekamata kwanza leo, nimekamata fire, Nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto, nimeachilia moto. Wanachomeka, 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 wanachomeka katika jina la Yesu.
Damu ya Baba.
Damu ya Yesu usafisha dhambi.
Uniongoze Bwana,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze,
Jana wa Mungu riba shara mama ria bushika ya mama shika. Uniongoze Bwana,
uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe, ni jina la nguvu zote. Imba nami jina.
La Bwana bariki,
Nyosha mikono yako juu, funga macho yako, nyosha mikono yako juu.
jina la Bwana
Inaachilia nguvu za Mungu hapa leo, inaachilia uwezo wa Bwana mahali hapa. Ndio hiyo Bwana anaachilia, kuna nguvu mpya itaachiliwa.
jina la Bwana libariki,
Funga macho yako, nyosha mikono yako juu, funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Kuna roho Bwana anatembea.
Jina la Bwana na libarikiwe.
There's power here.
jina la Bwana libarikiwe, jina
In the mighty name of Jesus. Inaachilia radi ya moto, inaachilia radi ya morabo shareba, inaachilia radi ya moribo, inaachilia radi ya moto.
la nguvu zote.
Watu wachomeke, watu wachomeke. Ndio hiyo inakuja, radi ya Mungu inakuja, radi ya Mungu inakuja. Upigwa adui ni mahali upo, upigwe mahali upo, upigwa adui, upigwa adui, upigwa adui, upigwa adui. Inaita moto, inaita moto, ilashimo legea, imashine legea, mapepo legea, shetani legea, utalegea, nasema utalegea, nasema utalegea, nasema utalegea, nasema utalegea, nasema utalegea. Fire! Hiyo ni moto, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Nyosha mikono yako juu. Damu ya tiririka, damu ya tiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka. Imba damu
Damu yatiririka,
ya Yesu,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, imba damu
Damu yatiririka,
ya Yesu,
damu yatiririka,
oh, damu ya wangu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, imba damu
Damu yatiririka,
damu ya Yesu, damu ya Mkombozi,
damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu
Damu yatiririka,
ya Yesu, hey!
damu
Damu ya Yesu,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Oh, imba damu
Damu yatiririka,
ya Yesu,
damu yatiririka,
damu
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu, nyosha mikono yako juu.
Damu yatiririka,
Damu ya Yesu,
damu yatiririka,
ya Mkombozi,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu
Damu yatiririka,
ya Yesu,
damu yatiririka,
ya Mkombozi,
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Imba damu,
Damu yatiririka,
imba damu
damu yatiririka,
Kalvari.
Inatiririka tu kwa sababu yako. Damu ya Kalvari hata sasa yatiririka. Imba damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Damu yatiririka,
mwinue
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka.
Nyosha mikono yako juu kama wewe ni mgonjwa mahali upo, umwamini Mungu. Damu ya mkombozi, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu, imba damu,
Funga macho
Damu ya mkombozi,
damu, leo ni damu.
Funga macho yako, mwangalie Bwana.
Ya mkombozi, leo imba damu,
damu ya mkombozi,
leo ni damu.
Kila roho ya magonjwa ikuondokee.
Leo ni damu,
damu ya mkombozi,
damu, leo kuna damu, damu inatiririka,
damu,
imba hii damu,
damu ya mkombozi,
damu, leo ni siku, damu ya Yesu,
damu,
hii ni damu,
damu ya mkombozi, damu,
wewe madamu,
damu,
damu ya Yesu,
damu,
hii ni damu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
damu,
inatakasa,
damu,
hii ndiyo damu,
damu ya mkombozi, damu,
tuimbe damu,
damu,
pale Kalvari,
damu,
kweli damu,
damu ya mkombozi, damu,
leo ni siku,
damu
ya kukombolewa,
damu,
wema damu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
damu,
inatakasa, Ondoa hii standi.
damu,
Oh, madamu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
damu,
inatakasa, hii ni damu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu. Kama kuna mgonjwa hapo hapa mbele ya Yesu,
damu,
hii ndiyo damu,
damu ya mkombozi, damu,
hii ni damu,
damu,
damu ya Yesu,
damu,
pale Kalvari,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
damu,
inatakasa,
damu,
uniongoze,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
damu,
inatakasa,
damu,
hii ni damu,
damu ya mkombozi, damu,
hii ni damu,
damu,
damu ya Yesu,
damu,
sema ni damu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu,
Ita damu.
natakasa,
damu,
wewe unaweza,
damu ya mkombozi, damu,
leo ni siku,
damu,
inatakasa,
damu,
wewe ni Mungu,
damu ya mkombozi, damu,
damu ya Yesu, Inatakasa.